Isa, mimi naitwa Mohamed Ali Mohamed, diwani wa kata Makumbusho, ambaye ni msimamizi mkuu wa maendeleo ndani ya kata. Tupo katika eneo la barabara ya Kisiwani Ndugumbi na tupo katika daraja la Mto Ng'ombe ambalo linaunganisha Ndugumbi na Kisiwani, ambao ni kata Makumbusho na kata Ndugumbi. Kiukweli hapa tulipo ni kwamba tuna miradi takriban kama mitatu ambayo inatekelezwa katika eneo hili. Kwanza mradi ambao tumeukuta 2020 mpaka 2022 na sasa hivi tumeingia 2023, ni kwamba tumeweza kutekeleza mradi wa kumalizia Mto Ng'ombe ambao ni huu hapo nyuma yetu tunauona, hali kadhalika na hii barabara ambayo sasa hivi tunasubiri ukarabati wa mifereji unaotarajiwa kuanza nafikiri katika wiki ijayo. Hali kadhalika tuna kiwanja chetu cha mpira hapo ambacho hivi viwanja viko viwili. Kuna kiwanja hiki hapa na kingine kipo mbele pale, hivi Juhudi. Kwa hiyo kuna kiwanja cha Bonde na kiwanja cha Juhudi. Hivi vyote vipo katika ukarabati. Kwa hiyo eneo hili lina takriban miradi kama minne, viwanja viwili, mfereji na barabara. Kiukweli barabara hii ilikuwa haipitiki kabisa na wananchi walikuwa wanapiga kelele miaka yote kiasi kwamba ilisahaulika na ilifikia hatua kwamba tulimuona mpaka waziri mkuu na alitoa maelekezo kwamba ile pesa ambayo ilibaki katika mradi ambao ulikuwa inamaliziwa ya DMDP iweze kumalizia barabara hii. Kiukweli ni kwamba imeweza kumaliziwa na tunamshukuru sana rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kurekebisha masuala yote ya barabara yetu, na kiukweli kwamba mradi umekwisha, lakini bado mifereji na taa hazijarekebishwa na zitarekebishwa nafikiri kuanzia wiki ijayo, na washapita wataalamu washaangalia. Kwa hiyo tunaelekea tena kwenda kuangalia miradi mingine ambayo imetekelezwa ndani ya kata yetu ya Makumbusho.
Kwa jina anaitwa Haji Kibwana, katibu wa siasa na uenezi kata ya Makumbusho. Leo tuko kwenye zoezi la utaratibu wa chama chetu cha Mapinduzi kuhakikisha mheshimiwa diwani anatuonyesha miradi iliyotekelezeka kutumia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwaambie wananchi wa kata ya Makumbusho na wanachama wangu wote wa CCM, chama kinatekeleza na mambo yanafanyika, na zile kero zote walizozichukua wakati ule wa tunagombea chama tunazitekeleza na tutaendelea kuzitekeleza. Wawe na imani na CCM, na CCM ndio chama chenye kuweza kutekeleza matatizo na kero zote za wananchi ndani ya nchi ya Tanzania. Tuko katika ziara hii na halmashauri kuu ya CCM ya kata. Tumeangalia mradi, tumeona Mto Ng'ombe ni mto ambao kiasili ulikuwa unamwaga maji mengi sana hapa kuingia kwenye majumba ya watu, lakini Mto Ng'ombe leo umekamilika, upo vizuri. Hapa tuliposimama tulikuwa asili tunavuka kwa daraja la gogo la mnazi la mtu mmoja mmoja. Leo kuna daraja la kupita gari, hata lori la viazi lina uwezo wa kupita katika eneo hili. Kwa hiyo hii yote ni CCM inatekeleza, na barabara hii leo imeweza kutoka kuanzia Ndugumbi mpaka kuingia kata ya Makumbusho, maeneo ya shule ya Kisiwani. Utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Tanzania wakipe kipaumbele zaidi Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinatekeleza kero za wananchi ndani ya nchi ya Tanzania.
Kiukweli ni kwamba leo bado tupo katika ziara yetu ya kuonyesha miradi ambayo imetekelezwa ndani ya kata yetu ya Makumbusho. Hapa tupo katika shule yetu ya msingi Mchangani. Hii shule ipo katika ukarabati wa madarasa yetu haya yanafanyiwa renovation, ambayo pesa hii imetoka ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwanza ilitoka pesa milioni 50,600,000, lakini tumeomba hiyo pesa iongezwe na wamekubali kutuongezea mpaka kufikia milioni 100 na something. Kiukweli ni kwamba utekelezaji huo unakwenda kwa kasi na tukizingatia shule zetu zinakaribia kufunguliwa. Kwa hiyo huu ni mradi wetu mmoja wapo ambao unatekelezwa ndani ya kata yetu.
Naitwa Magereja Sande Mageni, ni katibu wa CCM wa kata ya Makumbusho. Chama cha Mapinduzi tuna wajibu wa kutembelea miradi inayotekelezwa na serikali ya chama chetu, na kwa hapa tuko katika shule ya msingi Mchangani tukiangalia mradi unaotekelezwa wa ukarabati wa majengo ya madarasa ya shule ya msingi Mchangani kwa fedha iliyotolewa na serikali iliyokuwa chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa elimu kukarabati majengo yetu. Sisi kama wana CCM tunawaambia wananchi wa eneo la Makumbusho, wilaya ya Kinondoni na Tanzania kwa ujumla, Chama cha Mapinduzi kinatekeleza yale yote yaliyoahidi katika uchaguzi mkuu kupitia jemedali wetu mwenyekiti wa chama Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia halmashauri ya manispaa ya Kinondoni inatoa ushirikiano wa dhati kwa wakazi wa mtaa wa kata ya Makumbusho na mtaa wa Mchangani Hivi unavyoona ni ukarabati wa majengo ya shule ili watoto wetu wapate nafasi ya kusoma ili wafanye shughuli zao katika maeneo yaliokuwa mazuri.
Huu ni mradi ambao ni mmoja katika miradi ambayo nimetekeleza toka nimeingia madarakani. Ni hospitali yetu ya kata hii ya Makumbusho ambayo imejengwa na halmashauri ya manispaa yetu ya Kinondoni chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiukweli ni kwamba hospitali inatusaidia sana katika maeneo yetu, hasa katika kata yangu, kata.